Nyingine tena ambapo klabu ya Yanga ina matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza ni sherehe ya kutimiza unbeaten 49. Kama shabiki wa Yanga, kwanza hii siku unitazama vipi?
Yaani siku kwangu naichukulia ya furaha sana, ni ya faraja. Kwanza ukija kuangalia ni 100%. Sisi ndo peke yake tuliotimiza mechi 49. Hakuna mwingine zaidi ya sisi.
Kwa mechi 49 pasi na kufungwa, unahisi kwamba heshima gani mmeipata wananchi ama washabiki wa Yanga?
Ya kufungwa.
Kuto kufungwa.
Yaani kwetu tunasikia faraja na tunatamani tuendeleze hivi hivi kama tunavyoendeleza.
Maneno yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na zile unbeaten zenu. Wapo watu ambao wanasema kwamba ushindi wenu mwingine wa Tigo Pesa, wengine kwamba mmepewa. Wewe inakuumiza vipi hizi kauli?
Mimi hawezi kuniumiza. Mpira unajulikana. Mpira dakika 90 inajulikana. Wao wenyewe wanaona sisi ni mechi gani tuliopewa. Waseme hao wanaopewa mpaka dakika 110, lakini sio sisi. Waseme hao makolo wanaopewa, sio sisi. Sisi tunapewa nini? Sisi tunajiamini. Yaani tuko vizuri na kila idara. Useme nini tena?
Mko vizuri kila kwenye idara.
Yaani tupo vizuri kila idara. Na hatunaga mbambamba.
Kwa hivi karibuni washabiki wa Yanga mmekuwa mna fujo sana ama mnatamba sana kama sio mnavimba. Kitu gani ambacho kinawapa jeuri hii?
Tunajiamini kwanza, tumepata kocha wetu ni mzuri, rais wetu bado kijana na bado anajiamini. Na bado na sisi tunamsapoti. Lazima tujiamini katika timu yetu.
Pasi na unbeaten kuna kwenda kutokea mchezo kati ya Yanga dhidi ya Prison. Kwako unatazama vipi mchezo huu?
Mimi naangalia mchezo mzuri. Prison sio wabaya. Prison ni wazuri, hata mwaka jana tumetoka nao draw, lakini wasifikirie mechi tuliocheza nao mwaka jana wakajua na leo ndo tutaingia vile vile. Hilo swala wasahau. Yaani leo sherehe yetu tunataka tuisherekee. Yaani tunataka tuisherekee kwa ushindi, sio kwa kufungwa.
Yale ya Ihefu hayawezi kutokea.
Wale sisi wadogo zetu tuliwashika mkono, mtoto siku zote unamtanguliza mbele, huwezi kumweka nyuma. Huko nyuma akimgonga nyoka utajua mwanao kagongwa na nani. Lazima mtoto wako umshike mkono umtangulize. Kwa hiyo sisi Ihefu kama mtoto wetu. Tukamwambia usipate tabu, sisi ndo baba zako, mwanangu tangulia.
Kwa kitu kipi, kwa jicho lako la tatu kabisa unahisi kwamba leo Prison anaenda kufa goli ngapi?
Yaani leo, yani amecheza vibaya. Yaani ajue tatu zinaingia. Hata mcheto sina.
3-0.
Yaani 3-0. Yaani watu wasitegemee kusema labda Diarra leo atamtingishia goli.
Sawa. Diarra afungwe leo.
Yaani Diarra leo afungwe.
Sawa, 3-0. Nani nani ambaye anakwenda kushinda?
Aisee, sisi kwetu kila mchezaji ni bora.
Hadi Diarra
Yaani mpaka Diarra kwetu ni bora.
kwenye kushinda.
Ni bora kwetu.
Wakati Mayele na magoli 10, kuna mtu anaitwa Moses Phiri na goli 10.
Sasa ushasema Phiri. Wewe uone yaani hilo jina lenyewe limekaa vibaya hata kulitamka. Alafu unasemaje? Sisi wale wamecheza na watoto zao. Sisi hatuwezi kushangaa kusema eti Phiri ana magoli mangapi. Sisi tunachoangalia mbele mchezo wetu, hatuangalii wao nyuma.
Swali langu ni kwamba mbio za kukamata kiatu cha dhahabu unahisi kinakwenda Jangwani ama ndo kinawaponyoka kinakwenda kule?
Hakiwezi kwenda sehemu yoyote. Yaani kiatu lazima kirudi Jangwani. Kama litarudi kombe Jangwani, basi na kiatu kinarudi Jangwani.
Neno moja kwa wananchi ambao hawajafika uwanjani siku ya leo.
Mimi naambia wananchi wazidi kusogea katika tamasha letu, tujiamini na tuko vizuri, na watakia tu wafike kwa mapema ili tuangalie timu yetu.
Lakini Yanga inakwenda kushinda 3-0.
Lakini Yanga inaenda kushinda 3-0, yani bila kipingamizi.
Mpira unadunda mara ikatokea vice versa ama vice versa, nyinyi ndio mkafungwa 3-0, unajisikiaje?
Najua ni matokeo ya mchezo. Mchezo ni dakika 90. Kuna kufungwa, kuna draw na kutoa sare.
Asante sana.
Asante.